Yatima. Mtazamaji, sasa tuende katika anga ya kimataifa, tunaungana naye Halid Gangana.
La Stade de France, mabao ya Ufaransa yamefungwa na Olivier Giroud, alifunga mabao mawili, Paul Pogba, Dimitri Payet na Antoine Griezmann.
Griezmann takes. Oh, it's a fabulous header from Pogba and France are two up. Towering header at the far post from Paul Pogba. And Iceland have got a long, long way to come back already. Two goals in the opening 20 minutes. France in charge.
Mabao ya kufuta machozi kwa Iceland yamefungwa na Kolbeinn Sigthorsson na Birkir Bjarnason. Kwa matokeo hayo sasa Ufaransa itakutana na Ujerumani katika mchezo wa pili wa nusu fainali siku ya Alhamis, na Ureno itakutana na Wales katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza siku ya Jumatano. Taifa hili la Iceland lenye idadi ya watu takriban 350,000, pamoja na kutupa nje katika mashindano hayo ya UEFA EURO 2016, hakika watabaki katika vinywa vya wapenzi wa soka duniani kote. Nahodha wao Aron Gunnarsson amesema kwa hakika huu ni mwanzo wao wa kuanza kukwea jukwaa la kimataifa, huku akiongeza kuwa kile kilichopata jana pale Stade de France kimewasikitisha, lakini wanajivunia ushiriki wao kwani umewajenga sana. Sasa wanajipanga katika kuwania kufuzu kushiriki kwa mara ya kwanza katika fainali za kombe la FIFA la dunia litakalofanyika nchini Urusi mwaka 2018, wakiwa kwenye kundi ambalo lina mataifa ya Croatia, Ukraine, Finland, Uturuki na Kosovo. Inakadiriwa 10% ya raia wote wa nchi ya Iceland walisafiri kwenda nchini Ufaransa kwenda kuishangilia timu yao ya Iceland.